Ejejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Oh yes, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii hapa ni Captain Nyota TV, mimi naitwa Captain Nyota na leo hii bana na furaha ya kuhost one of the famous DJs kutokea 003 California, Kilifi County, vitu kama hivyo. Anaitwa Baba Cindy, lakini pia ni official DJ wa the very famous disco sound ambayo inajulikana kama Vibrator, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna vitu vingi tunaenda kuviweka sawa kwa sababu hawa majamaa so kawaida sana kuona wanapiga ma interviews vitu kama hivyo, lakini pia ni kuibia siri, mshikaji ndo official DJ sasa hivi wa msanii Dogo Rich. Hii ni kazi mpya kabisa mshikaji ameweza kuipata, lakini kwanza inakuwaje?
Niko poa bro.
Uko vizuri?
Niko poa.
Kama kaa.
Yeah.
Hebu ambie tuko na nani mzee?
Hapo kuna DJ Baba Cindy. Yeah, nimepatana na Captain Nyota mwenyewe nisikia raha kwa mara ya kwanza kwa kumuona tu Facebook, kwa mitandao, Instagram.
Sure.
Lakini nilipomuona nilipokuja tu 001 nikapata wazito na mmoja wao ni Captain Nyota.
Bana, nimefurahi pia.
Yeah, asante bwana.
Haina vanga. Kwanza swali ni pale Baba Cindy, mbona Baba Cindy? Watu wengi wanatumia majina kama kwa mfano ni bana ni Nyota basi DJ Nyota. Brian, DJ Brian, vitu kama hivyo, mambo yanaenda. Kwa nini Baba Cindy?
Ya pole, mwanzo nilikuwa najulikana kama DJ Carlos Kenya. Ya tokea utotoni nilianza mziki nikiwa class 4. Oh, class 4. Sasa kwa najua kama DJ Carlos Kenya. Sasa nilipo enda hivyo nikaja pata ile DJ Carlos Kenya, kuna mtu Nairobi, kuna baba mdogo pia ya Carlos Kenya pia ni DJ.
Anajiita Carlos.
Alikuwa DJ wa Kalonje. Sasa kuna kama nilikuwa na vibe nikitoa mixes zangu, naambua watu hawezi tofautisha kati yeye na mimi. Majingo zishatengeneza, ikabidi niachane nayo.
Okay.
Nilipooa za mtoto wa kwanza dem aitwa Cindy, nikamuita Cindy. Yeah. Ndio nikasema acha nigeuze jina kutoka kwa DJ Carlos mpaka Baba Cindy. Yeah.
Watu walipokea vipi labda the new name?
Yeah, ma DJ wenzangu wenye walikuwa tufanya kazi nao wengine walikataa. Wakasema bro, branding yako iko sawa kwa Carlos Kenya, sasa hii wageuza. Nikamwambia acha nianze upya.
Sure.
Yeah, nianze upya. Yaani tu hiyo ndio jina langu, nitali brand na kuna mahali nitafikia.
Sure.
Wenye wananipenda watanifuatilia. Na mpaka wa leo imeshika.
Umeshika. Au sio?
Yeah.
Amazing sana. Nimeanza kwa kutanguliza na kusema kwamba sasa hivi wewe ndio official DJ wa Dogo Rich. Labda huu mchongo umeupataje? Ni yeye amekutafuta au mmelink up vipi mpaka sasa hivi wewe ndio official DJ wake?
Yeah, Dogo Rich tulishapatana 2020. Yeah, time ya corona. Yeah, nishafanya kazi naye mingi sana. Alikuwa tuende hizo ma clubs. Yeah, tukio time ilikuwa ni sign. Alikuwa tupatane, mara kienda hivi aenda hivi. Kuna time ilifikia paka akaniita tukashoot hii nyimbo. Hii nyimbo akapiga na Masauti. Aya, no Masauti ya Masauti. Uba mdogo huyo nani kile kitu Tromio.
Sio mio.
Ya akaniita akaniambia tukafanye shooting Nairobi. Sikupatikana kwa sababu ya show zetu za kila siku. Yeah. Sasa juzi jana usiku niko mziki hivyo dera na vibrator akanipigia simu saa 5. Ah, mwanangu vipi? Nikamwambia poa. Kesho itapatikana Mombasa. Nikakwama. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ya shoot nyimbo yake. Nikamwambia acha nijaribu. Nilipoamka asubuhi na gari ngaja. Ndio tukajionana sasa. Yeah. Tukazungumza mawili matatu. Akamwambia bro, nataka mimi siko kwa management ya Kaya Records tena.
Tena.
Tunataka tuunde team ambayo itaweza. Mimi najua uwepo wako na wangu utafika mbali. Tukadiscuss kidogo hizo issues na bibi yake, tukaelewana, wamenisign. Yeah.
Safi sana. So sasa hivi wewe ndio official DJ pale.
Yeah.
Unajisikiaje labda?
Ah, niko na raha bro, nishapanda ngazi. Yani niko level nyingine sasa. Hata wenzangu pia wakisikia hii kitu ita trend, watapenda, watakuwa na ile morality. Lazima kuna siku pia naambia bro, ulimpata vipi? Captain Nyota. Nitawaelezea namba zao pia nitawaachia. Na ipo siku pia nataka Captain Nyota ufike Kilifi.
Nitakuja na timu yangu pale.
Ya usibe sana Mombasa, kule Kilifi pia una watu wako na kuna hata machipukizi njoo wahoji.
Sawa, nitakuja bro.
Yeah.
Safi. Sasa utakuwa na balance vipi kupiga kazi kwa sababu najua kule shows ni mara kwa mara kule Kilifi. Alafu huku mara msanii Dogo Rich apate show, utakuwa na balance vipi?
Yeah bro, timu yetu ni kubwa sana.
Okay.
Yeah, Vibrator ni timu kubwa. Si mimi peke yangu, kuna wazito pia.
Okay.
Yeah, kuna wazito. Yeah, seti ni 5 na kuna kujipanga bro.
Mna seti ngapi za ngoma?
5.
Saundi 5.
5 na zote zatoka. So ikiwezekana kuna siku nimetoka. Ama naweza shikwa na homa. Naweza shikwa na homa. Sasa kama sikuenda kwa hivyo isifanyike, lazima ifanyike. So huwa tuna balance. Unaambia bosi wako mapema, bosi wangu naambia mapema kwa ana show mahali bro. So bosi ananiambia nenda ka back up. Ikifikia saa 5 nitakuwekea kama gari mafuta, uende ukafanye kazi huko mbele mbele. Hiyo yawezekana.
Sure.
Uenda waanzia pale vibrator unaiacha, unaenda Mwenzako atakushikilia wewe unafanya kazi kwingine. Hiyo inawezekana.
Sasa kwa nini mnakuwa na sound tano hivyo? Is it because labda calls nyingi sana za kazi, that's why mkaamua kwamba mkama kuna sound kama tano, huyu akiitwa huko ende huko, ama ni kwa nini sound tano mzee?
Marketing. Marketing kazi nyingi. Ya kazi nyingi. Wewe ukifika tu tuseme Wednesday tushamaliza, yani Monday tukianza wiki tushamaliza. Kwa sababu tuweza jipanga, bosi akamwambia mwapangaje? Tukasema bosi, sisi madj tunataka kwenda club. So tuweze host kama Kaloleni, Mwandaza, ama Country Club, ama tuseme Big Brother Kilifi, ama Manila hivyo Tezo. Hizo za shika. Yaani ukiweka hiyo show tukizipost watu wanaenda pale. Na tunapata, hatuwezi kosa kama laki show moja.
Lucky.
Laki ya not less than laki, 80 laki. Tushalipia gari, bosi ataifuata shughuli. Kazi ya bosi nalipie tu gari transport. Tuchukue mziki sisi tuende tukafanye kazi. After pata tu expenses za boss, za gari na za polisi. Ya tushafunga. Tukaja kana bosi, tupiga mahesabu madj mfanya kazi huko kama set yao kwa pesa na hiyo tushamaliza.
Kwa hiyo shows nyingi huwa ni nyinyi wenyewe mnajitengenezea ama ni calls za watu?
Zingine ni sisi wenyewe. Yeah, kama hizo ma clubs. Sisi tunaambia bosi mahali fulani tumeshapesa kitambo tuenda. So kama waweza kuwa zinkodishwa mbili, nenda harusini, nenda hizo ya party, mama Tanga. Tuambia bosi, wewe hatuwezi lemea umoja, tupe system moja, tuenda club. Club ya wapi? Tuenda Mwandaza kama Kaloleni. Sisi seti zote zimeenda tu, kwa mfano zimeenda Chumani, Tezo huko Malindi. Sasa hatuwezi enda huko, twalemea kwenye hakuna system kama hivyo tuseme Kaloleni.
Sure.
Yeah.
So kwa zile shows ambazo mnajitengenezea ni zile shows ambazo mkifika mnatengeneza as in kama yani sehemu hivi mnaziba kwa watu wanakuwa na entrance fee vitu kama hivyo, ama ni vipi?
Yeah.
Open place ile.
Yeah, yani zile tuenda club kwa mfano hazina hizo magunia, zishajengwa ukuta. Yeah, tumetengeneza ukuta kwa sababu ya security purposes. Yeah.
Sure.
Yeah.
Alafu si bila shaka kuna sound A, sound B, C, D. Kuna ngoma moja inajulikana kwamba hii ndo main sasa A, vibrator A labda ndo inapiga sana kuliko nyingine, ama zote tu ziko the same?
Zote ziko the same kwa sababu the moment ukiweka eti hii ni A, hii ni B, hii ni C, itakuwa customers wakija wanalemea A.
Sure.
Wanataka hiyo A, kwa nini wanataka A? So zote tukaita hiyo ni vibrator. Kwa mfano lakini tukazipea majina. Moja tukaleta Kasongo, nyingine tukaleta Zakayo, nyingine tukaleta King of Killer, lakini zote vibrator.
Lakini zote ni vibrator.
Yeah.
Sasa unacheza kwa gani? Kasongo ama kwa Zakayo?
Zakayo.
Zakayo ndo yako.
Yeah, hiyo ni mpya.
Noma sana mzee baba. Haya, tuingie sasa. Hii ni disco vumbi mzee kule ndani. Mmeshika sana.
Yeah. Yeah.
Ni kwa nini mnapiga sana zile zinaitwa remix za Badaga? Sio bana. Nasikia kule ukichanganya kupiga ngoma original inakuwa ni balaa, mashabiki hawataki kabisa.
So naomba kwambia vibrator haipigi badaga.
Haipigi Badaga.
Hakuna. Mixes zote hakuna. Hiyo ikipiga maybe mwenye mji aseme tunataka old school badaga kwa sababu kulikuwa na disco kama vile Boyz II Men. Hiyo tuweza sema iko DJ atasimama apige ile badaga ya Boyz II Men. Yeah, kwa sababu tumekuwa tumeonyesha na Boyz II Men zamani. Yeah. So badaga kwa vibrator hakuna hiyo kitu. Hakuna.
Unahisi ni vitu gani ambavyo watu wengi hawafahamu kuhusiana na disco vumbi?
Kufahamu. Unajua kwa disco vumbi bro kuna biashara tofauti tofauti huwa zafanyika pale. Kuna mama wanauza maminazi, ya wanafundisha watoto wao shule. Yeah. Yaani kuna biashara mingi sana huwa zafanyika kwa hiyo shughuli. Yeah.
But narrative iko huko nje kwamba disco vumbi ni sehemu ambazo sio sahihi sana kwa watoto wadogo ambao wanainukia, alafu ndo naenda sana kule watoto wadogo wanapata umri 17 miaka 18. Nasikia kwamba yani bana mnaharibu sana watoto. Vipi hizo story?
Unajua bro, ukisema disco haribu mtoto ni uongo. Ile ni kazi ya mtu. Kwa mfano tuseme mtoto ana simu kwa nyumba na simu za mkopo sasa zishaja, kila mtu ako nayo. Sasa pale simu ya haribu mtoto ama ni disco? Ama kwa mfano acha hiyo, tuseme boda boda. Kwa hiyo kazi zetu pia ambao boda boda ya haribu, DJ ya haribu, DJ haribu muziki. Kazi ya DJ ni kucheza muziki, unataka kuja pale. Sasa mtoto ni mzazi amzuie kwa nyumba, asifike kwa disco. Disco haliti mtu eti njoo, Tumeka tamasha liko mahali fulani, kila mtu pale atafika. Sasa boda boda atachukua ile mtoto kama ni wapi?
Hakuna age limit. Unajua kama kwenye clubs kule kuna kwanga na age limit kwamba miaka 18 usiingie klabu fulani. Klabu fulani zingine mpaka miaka 23 mtu anakatazwa kuingia.
Kwa klabu ya ID, ukija vibrator ID ndio ingie ndani. Yeah.
Kwa hivyo kuanzia miaka mingapi?
18, ID si 18 bro.
Sasa tunakwambia kuna klabu zingine zinakataza hadi miaka 23.
Zile zetu ID waingia, yeah.
18 unaingia. Kama hauna sikiza huko nje.
Kama hauna ID lakini pia hapana, utaangalia umri pia wa mtu. Huwezi mkataza, angalia umri, ona huyu aweza kuingia na kufanya kazi, huyu ni mtu mkubwa ya.
Sure. Kuna issue ya mambo na kurogana.
Nilikuwa nasikia sana kwamba bana kuna disco sound fulani ni kwamba yani wao kazi yao ni kuroga wenzao wasipate shows, alafu nyinyi ndio mtambe zaidi. Hizi issues ziko vipi?
Hayo bro ni uongo. Yeah, hiyo nishasikia kasumba. Wengi sana sema vibrator wanatumia uchawi, ndio watu wanajaa, wanajazana pale, hailali kwa sababu ya uchawi, lakini hiyo bro ni uongo. Ni uongo. Tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu tukicheki page yetu ya kazi Team Vibrators pale Facebook ni kubwa sana. Ina members followers kama 370,000. Yeah.
Na
So hiyo tukiposti ishajulikana kila mahali, isha trend. Yeah, na tuwezi kwa hiyo page ndio inatupea kazi bro.
okay.
Yeah, hiyo page ndio inatupea kazi. Yeah.
Amazing mzee.
Yeah, sana.
Na stories zingine kwamba kuna baadhi ya ma DJs kazi yao ni kutoa, yani wakienda show lazima watoe kafara, vitu kama hivyo. Nimesikia sana hizi story. Sema juzi nilikuwa nataka kupiga story na mwamba mmoja hapo DJ Misale, lakini kwa sababu moja au nyingine interview ikakatika fasta kwa sababu ya issues ambazo zilikuwa zina happen pale. Sema nilikuwa nataka kumuuliza hilo swali. Hizi stories zinakaje?
Hizo story zishakaa sana, tuseme upande wa Kwale kwa kina Misale, zishakuwa sana. Misale rafiki yangu sana. Rafiki yangu namjua, yanijua. So hizo shughuli zishafanyika bro.
Wewe zungumziaje, wazungumzia vipi hizo stories za mambo na kafara kafara?
Zile si kafara bro, ni teams. Ni teams, mashabiki wetu. Utapata kuna team sijui team Tembea, kuna sijui team gani. Sasa zile matimu zinakuja na mapanga bro. Zingia kwa mashughuli zina mapanga. Wewe unacheza manyimbo wanafurikia. Wakitoka pale kwa ile shughuli, sema saa 9 wanaandika ma road block kwa manjia. So hao ndo wanasumbua masikio, tunasikia kuna pikipiki ishaibiwa, washauana kwa manjia.
Oh.
So ni mabifu bro ya teams. Na hizo mabifu sasa na mademu.
Oh, issues za mademu.
Mademu wa Nyota, Baba Cindy ashamchukua Nyota, ashachukua demu wa Baba Cindy. Sasa ni hizo bro, mabifu ziko tu hivyo. Utapata tu hata Captain Nyota ameweka picha yake mzuri, Baba Cindy kwa sababu na hasira na Nyota, nenda comment ujinga pale. Nyota akija mtaani na timu yangu yamfanyizia.
Oh.
Sasa iko hivyo bro.
Noma sana. Hebu tuambie kule like uko mashinani vitu kama hivyo. Ni ngoma gani za wasanii wa mjini zinapigwa sana?
Kule mjini kama Mombasa
Ama wale wasanii ambao wamehit sana Coast vitu kama hivyo, kama kina Dogo Rich, akina KO wapi sina nini. Ni nani anapeta sana, anatesa sana kule sasa hivi?
kule mwenye anatesa bro ni wengi, ni wengi na ni wazuri.
Nitajie tu nianzie, hebu nitajie top 5, nianzie namba 5.
Okay. Kichwa changu kupatia. Top 5. Na upata top 5. Susumila, Eko, mwanzo kibosi boss.
Susumila. Ngoja, mimi nikwambia unipangie top 5 mpaka namba 1 awe namba 1 kweli yani.
Sawa. Number 1, number 1 kwa.
According to numbers, namba 5 ni nani mpaka namba 1 ndo akuwe top sana.
Susumila.
Susumila namba 5.
Umeanza 5. Tuanze 5.
5 mpaka 1.
Okay, wacha tuanze hapo. Kuna mwanangu hapa KO.
KO namba 5.
Namba 5 na namba 4 nipatie haraka haraka.
Ama nikupatie top 3 basi.
Nipe no, nipe Eko.
Eko namba 4.
Eko namba 4. Nipatie Dogo Rich.
Dogo Rich namba 3.
Ashaingia pia namba 3, mpe namba 3. Tupate namba 2, tutafuta namba 2 hapa hapa. Namba 2. Kuna wanangu bro. Si wanangu, msanii.
Sitaje wanao, mtu ambaye anafanya vizuri sana huko yani msanii anafanya vizuri mnamcheza sana.
Oh, anafanya vizuri. Sehemu wazito. Sehemu wazito. Yeah.
Namba Susumila.
Alafu namba 1 pesa Susumila. Susumila ashafanya. Nyimbo zaingia sana.
Anacheza sana.
Yeah. Yeah, hajawahi toa hit ama nyimbo yote sichezwe kwa Disco Vumbi.
Sure.
Azachezwe. Yeah.
Haina vanga mzee baba. Labda vitu ambavyo labda unahisi kwamba kuna watu wako wamesahau kuambia yani. Unahitaji kwamba wafahamu kwa sababu umesema bana tuje Kilifi tutakuja tu experience bana issue jinsi ambavyo inafanyika Disco Vumbi tucheze kwa si ndio mzee baba?
Yeah, mje mcheze.
Nitakuja na Tizo na Care pale vitu kama hivyo. Lakini kama unahisi kwamba kuna kitu ambacho watu wanahitaji kufahamu right now unaweza kuzungumza hapo.
Yeah, kitu ambacho nahitaji ma DJ wenzangu hata wa madisco mengine napenda yani wajipushi sana kwa branding. Branding ndio kila kitu kwa maisha ya leo. Wacheze sana na mitandao. Wewe umemwona una clue yako, una kitu yako usikifiche. Ukimpata Tizo, ukipata Captain ako mahali wewe muombe interview.
Okay.
Yeah.
Sure.
Hiyo kuwa international ama professional DJ si rahisi bro, si rahisi.
Ni kweli.
Wewe utapata kutoka kama VJ Chris hapa Mombasa, yeye ingia kila mahali kwa sababu ya team yake na watu wake. Nyota akimpata huyo anamhoji, ampatikana kwa ana trend.
Sure.
Kwa DJ sijui DJ7 kutoka huko Tanzania akija kaa naye shaidia kwendaje anakupata pia idea.
Sure. So role model DJ. Sasa hivi mzee baba tunapiga damu. Role model DJ wako ambaye unamwangalia sana ni mgani ambaye anafanya poa sasa hivi?
John Falme.
John Falme.
Yeah.
Kipwani pwani?
Kipwani VJ Chris Mombasa.
VJ Chris.
Yeah.
Sio.
Yeah.
Vipi akusani RKOB?
Yeah, ikiwezekana ipatane na VJ Christian.
Sasa hivi unalipwa poa na Dogorichi yule pale.
Tuongeze ujuzi, tupatane ujuzi.
Haina vanga bana. Nakumbusha kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji bana Vibrator Disco Sound wanapataje?
Kupata vibrator rahisi, waweza ni follow tu kwa page yangu Facebook Baba Cindy, TikTok Baba Cindy TV, YouTube Baba Cindy, yeah.
Sure.
Instagram Baba Cindy official.
Haina vanga bana. Mimi nimefurahi sana kupiga story nawe right now.
Bibi anisikia raha kupatana na Captain Nyota na Tizo leo.
Haina vanga wanangu, respect sana. Behind the cameras anaitwa TIZO Tizo leo pamoja na Careman wa Stream KE. Haina vanga mpaka next time. For now, bye bye.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.